Siku chache tu baada ya mkutano wa kinara wa Wiper kuvurugwa na wahuni dakika chache baada ya kiongozi wa ODM kuondoka kwenye mkutano huo. Viongozi wa chama cha Wiper kutoka kaunti ya Mombasa wamesema kuwa hawatakubali kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kukosewa heshima na kudharauliwa na viongozi wa ODM, huku wakisifu hatua ya Kalonzo Musyoka ya kukataa kujiunga na mazungumzo ya serikali.
Kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa kuamua kwamba hatajiunga na mazungumzo ya serikali, kwa sababu kwanza tukisema tunaingia kwa serikali, wale watoto wetu ambao waliuawa watapata haki vipi? Akijiunga kwa serikali, wale watu ambao tayari wamekuwa abducted watapata haki yao vipi? Akijiunga kwa serikali, haki ya hawa vijana ambao tunaona wanaongea, wanazungumza mambo ambayo ni haki ya kila Mkenya yatafuatiliwa namna gani? Kwa hivyo sisi tumeshaamua kama chama na tumezungumza na tunampa support mheshimiwa wetu Kalonzo Musyoka kwamba hakuna kusikizana na serikali. Tumesha kushaamua kwamba wacha hata kama hawa wanasiasa watakuwa kando na sisi, bora tuwe na wananchi. That is our key thing.
Viongozi wa vijana wa chama cha Wiper kutoka kaunti zote za Ukambani kwa upande wao wamekashifu vikali tendo la wahuni kuvuruga mkutano wa kinara wa chama cha Wiper. Viongozi hao wakitoa onyo kali kwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na kumtaka kuomba msamaha kwa Kalonzo Musyoka na Wakenya kwa jumla.
And we have come here to strongly condemn the heinous and barbaric act by the ODM brigade on the behavior of disrupting a peaceful presser by the sixth president of the Republic of Kenya, Stephen Kalonzo Musyoka. We want to send a stern warning to one Raila Amolo Odinga and his ODM brigade that we are demanding for a written formal apology to Stephen Kalonzo Musyoka and Kenyans at large.
Katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala akimrai Kalonzo Musyoka kujiunga na viongozi wengine nchini kwa ukombozi wa taifa.
Ningependa kuomba kiongozi wa Wiper ambaye ni Kalonzo Musyoka afanye kitendo cha uzalendo na ajiunge na viongozi wengine kuhakikisha kwamba tumeokoa Kenya yetu. Rais William Ruto ameweza onyesha ishara ya kutaka kuweka Kenya pamoja. Itakuwa makosa sana kama kiongozi wa hadhi ya Kalonzo Musyoka atajiunga na wale ambao wanataka nchi yetu ichomeke na isiwe na utangamano.
Semi hizi zinajitokeza wakati ambao bonde katika muungano wa Azimio unaendelea kudhihirika. Alice Muthoki, Undugu TV.